zenye ubora wa hali ya juu na huduma zilizotukuka. Vile vile kusaidia kuona ni kwa namna gani tunaweza kuwasaidia hawa mafundi kuboresha maisha yao. La muhimu ni kuwasisitiza mafundi wote nchi nzima kukaa katika umoja wao. Kuna umoja wa chama chao kinaitwa chama Rauta. Niwasisitize, nichukue fursa hii kutoa rai kwa mafundi wote nchi nzima, wale ambao bado hawaja jisajili katika chama chao waendelee kujisajili katika mikoa yao, kwa maana kuna mpango wa kuwaunganisha mafundi wote kitaifa, ili kwa sauti ya pamoja tuweze kuona ni kwa namna gani tunaweza kuwasaidia. Tumejaribu pia kuwa na mazungumzo na viongozi wakuu wa serikali kuona ni namna gani tunaboresha maisha ya kundi hili kubwa. Mheshimiwa Rais pia anapenda kuona vijana tukibadilisha maisha yetu na kusogea mbele. Kwa hilo imekuwa ni ngumu sana kumfuata mmoja mmoja. Kwa hiyo tunatoa rai wajikusanye kupitia vyama vyao, wajisajili, ili serikali imeandaa mpango mzuri pia wa kuwasaidia. Ingawa mimi si mzungumzaji wa serikali, lakini alisema hilo kwa pembeni. Na sisi kama kampuni tuna mpango kazi wa kusaidia na kuona ni kwa namna gani tunaboresha maisha yao. Lakini wakati huo wakiwa katika harakati za kujikusanya sasa kwa ajili ya kutengeneza vyama vyao kwa ngazi ya mkoa na kitaifa, tukaona sisi mambo haya tusisubiri. Wakati hilo linaendelea, tukawekea 2000 katika kila mfuko. Tunatoa semina za mafunzo, tunatoa mashine ambazo zitawarahisishia kazi zao, mashine za kuchanganyia puti, kuchanganyia rangi, kuona namna gani fundi anapata wepesi katika kazi yake siku hadi siku. Kana kwamba hiyo haitoshi, kadiri anavyozidi kununua extra power, mwisho wa mwezi tutakuwa tunatoa tipa moja ya tani 2.5 ambayo ni ya miguu mitatu kwa ajili ya fundi kuweza kujikimu katika maisha. Akiamua aifanyie kazi ama wakodishane wao kwa wao kazini site, hiyo ni juu yake. Akiamua kuitumia yeye kwa shughuli zake binafsi, hiyo ni juu yake, lakini almuhimu tunataka yeye aende kubadilisha maisha yake. Kwa nafasi hii napenda pia kuwafahamisha watu wa Mwanza kama alivyosema ndugu yangu Ali hapa kwamba hivi karibuni tutawafahamisha na tutakuja kufanya semina kubwa ambayo haijawahi kutokea. Kwa hapa naomba niishie hapa. Kuna mwanasheria wetu hapa, tutasaini mkataba na tutakuwa tumelimaliza hili, na kama kuna la nyongeza ama maswali nitamwachia ndugu yangu Ali na ndugu yangu Ahmed hapa.
Nafikiri maswali
Asanteni.
Tumalize kabisa.
yangetangulia eh?
Na maswali yahusiane na shughuli hapa.
Sio ukaanza na swali lile la mkataba ni wa muda gani, shilingi ngapi, halipo.
Msije mkaanza kwa sababu
Ni siri, tumewahi kulijibu. Haya, karibu.
ila uhaki.
Ndio ilikuwa swali lake la kwanza.
Ngoja kwanza, maswali yahusiane na shughuli yetu hii, msije mkauliza kesi ya Okra ya kudai Yanga. Umeona barua hapa?
Umetumiwa?
Nimeona na watu wenzangu wa FIFA. Hela nyingi hapa mtafilisika mwaka huu.
Ah, FIFA ni wenzako? Sawa.
Kwa hiyo maswali yasihusiane na hayo mambo. Swali la kwanza
Sawa. Kwanza hongereni kampuni kwa kuwapata kampuni ya Rockmax International.
ongeza
Pia hongereni Ahmed Ally na Alikamwe kwa ubalozi huu. Itakuwa na faida kwenu. Swali langu sawa.
na kwako pia. Kwa sababu maisha yetu yameboreka sana sasa hivi. Kwa hiyo maneno tuendelee.
Sawa. Swali langu hili lilikuja kwenu kama negotiate au lilikuja kwa yaani kwa hili lilikuja kwa pamoja kwa wote wawili, mmoja au wote wawili, na pia nani kati yenu anachukua kibunda kile? Sasa swali langu la nani alitoa alitoa kama niliweka nani kati yenu anachukua kibunda kile?
Mimi naomba bosi useme ukweli. Wewe una swali, unamwogopa Mungu. Jibu kwa ukweli.
Tuchukue la jingine au
Hilo moja kwanza, atasahau bosi.
Na pia bosi, samahani, pia labda ulizingatia haujaangalia tu Simba na Yanga ukachukua au uzingatia na yao ya
akamchukua Tabora waende kaka.
Christina.
Akamchukua Tabora waende.
Akamchukua Ibwe.
Aje atangaze nini?
Ndugu mwandishi, hawa wawili wote ni heavyweight. Kwa hiyo sioni busara kudisclose chochote kati yao juu ya mapato yao. Asante.
Bosi, umepiga siasa. Ukweli ni kwamba bosi alinitafuta mimi na aliniambia nataka nifanye kazi na watu smart, naomba tufanye kazi na wewe. Wallahi wabillahi, nikafikiria maisha ya ndugu yangu, mtu anauza magari miezi mitatu anatoa vitsi, maisha yake atakuwaje? Ujamaa ukaniingia ile ihsani, nikamwambia bosi, mimi nitambadilisha huyu, atakuwa smart na tutaenda naye kwenye kazi. Ndio tukamfuata huyu bwana kumwambia nacholipwa hakijui, anacholipwa na kisikipendekeza. Mwambia huyu mpe hiki. Huo ndio ukweli. Tuendelee.
Swali jingine, atakayepandisha clip atashia dhambi na huyu bwana ya uongo.
Mbona umewahi kujibana kaka? Bana, maswali ya skimming put hamna. Hamjengi.
Ambao atairedeem kwa mfumo wa vocha. Yeah, coupon inakuwa ndani ya mfuko.
Ndani ya mfuko.
Alafu anaichukua ile anairedeem kwa mfumo wa vocha. Kuna maelekezo pale.
Hiyo kuridimu sema Kiswahili ndio inamsumbua.
Ukipata
Iko hivi, ngoja tukusaidie bosi. Haiwezekani utafute hela na upate muda wa kujielezea, au mengine tuachie sisi. Iko hivi, ukishafungua mfuko wako ndani utakutana na karatasi kama vocha, unaifungua, unaingiza zile namba ambazo utazikuta kwenye ile karatasi. Ukishaingiza moja kwa moja inajitransform kwenda kwenye hela. Kwa hiyo kama unatumia Tigo Pesa, maana yake utapokea message ya Tigo Pesa ya shilingi 2000. Kama unatumia M-Pesa ni hivyo hivyo, Airtel Money ni hivyo hivyo. Kwa hiyo kama utakuwa na mifuko 10 ukaifungua ndani unakuta kuna hiyo vocha, unaingiza inajitransform inakuwa ni fedha, inakuwa shilingi 2000.
Shilingi ngapi nakuwa kwa mifuko 10?
Kwa hiyo mara mifuko 10 times 10,
Mifuko 10 ni shilingi ngapi? Ni shilingi ngapi?
chukua ile sifuri ya kule weka kwenye 2000, shilingi 1000 hiyo.
Pata shida sana.
Tumalize jamani, saini mkataba.
Wote pasina ubaguzi. Awepo kwenye chama, asiwepo kwenye chama, na stahiki kupata mafunzo ya kuweza kuongeza ujuzi na kunufaika na zawadi ninazozitoa. Na zawadi zetu hazichagui chama. Tunatoa kwa mafundi wote nchi nzima, isipokuwa tunatoa rai, kwa maana kulikuwa na mazungumzo pia na serikali kuona kwa namna gani tunaweza, serikali ishaandaa namna nzuri ya kuboresha maisha ya mafundi, lakini inakuwa ni ngumu kuwafikia kwa sababu wapo mmoja mmoja. Tulitoa rai kwamba waungane katika vyama vyao ngazi ya mkoa ambao ni chama RAUTA, waje kwenye chama chao cha kitaifa ambao ni chama RAUTA, lakini waanze kutengeneza vyama vyao ngazi ya mkoa ili tuje kuviunga kwa pamoja, kuona namna gani tunaweza kuwasaidia kwa namna kubwa zaidi. Mfano, tayari Dar es Salaam, chama cha mafundi wa mkoa wa Dar es Salaam tulishaanza usajili, na kwa sasa mafundi wa mkoa wa Dar es Salaam wako ambao tayari washaingia kwenye mfumo wa NSSF kwa ajili ya viinua mgongo, maana yake inakuwa ni kazi rasmi. Wanajilipa ndiyo kazini, lakini wana mifumo ambayo inawasaidia wakizeeka wanaweza kuclaim mafao kama wafanyakazi wengine. Hiyo ni moja tu ya faida, lakini kuna faida hiyo ya mfumo wa hifadhi wa jamii, lakini kuna faida za bima ya afya na bima ya usalama kazini. Kwa hiyo kuna vitu kama hivyo ambavyo kwa umuhimu na kwa upana wake tunataraji kila fundi inamstahiki. Kwa hiyo ndo hilo lilikuwa tunakwenda.
Tumalize jamani.